Shule ya sekondari ya Vikindu kutoka wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Vikindu Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 34 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani bronze recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Vikindu Sekondari walifanya mradi gani?
Cha kwanza kabisa tuliweza kuzunguka jamii yetu hii kwamba tukiangalia hapo shule tuna kantini ambayo kuna mama huwa anauza vyakula. Tulienda kutoa elimu kwa ajili ya kujikinga na magonjwa dhidi ya ugonjwa wa corona, kipindupindu ambao unasababishwa na milipuko ambao tukipata chakula ambacho si sahihi. Tulipata kutoa elimu hiyo ndani ya siku moja tu tukamaliza. Pia tulipomaliza hapo tuliweza kutembelea shule ya chekechea ambayo ipo jirani yetu hapa, tukaenda kutoa kuhusu elimu ya ugonjwa wa corona. Tulienda kutoa jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa corona, madhara yake na unasababishwa pia na nini. Tuliweza kufurahi nao, tukaenjoy nao pia. Baada ya kutoka hapo, kuna kituo kinaitwa Islamic. Kituo hicho ni cha watoto yatima ambacho kinalea watoto yatima ambao wengine pamoja tupo nao hapa hapa shule. Tuliweza kuona changamoto zao, shida zao ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo tukaamua twende tukawatembelee, tuwafariji. Katika pesa tuliyopata katika mradi wetu tuliweza kuwanunulia biskuti, pipi, sabuni ambao tuliweza kuenjoy nao, tukafurahi nao, tukasherehekea pamoja, wakafarijika.
Tuliamua kufanya mradi huu kwa kuwa tuliona kwamba kuna umuhimu wa kutoa elimu kwa watu wanaotuzunguka katika shule yetu. Tuliona kuna umuhimu wa kutoa elimu kwa wamama wanaotuuzia chakula pale, tukaamua kwenda kutoa elimu ili kuepuka maradhi mbalimbali, mfano usafi wao binafsi na mazingira yanayowazunguka katika sehemu wanayouza biashara yao, kwa sababu kama wangekuwa wachafu ingeweza kusababishia milipuko mbalimbali ya magonjwa, mfano kipindupindu. Pia tuliona kuna umuhimu wa kutoa elimu juu ya mlipuko wa ugonjwa wa corona, mfano kwa wadogo zetu wa shule ya Bezaleli, kwa kuwa wao ni wadogo, tulienda kutoa elimu ili kuzuia kulipuka pia mwendelezo wa ugonjwa wa corona. Katika elimu hiyo tulienda kutoa vifaa, mfano tulienda kutoa sanitizer, ndoo na kuwaelekeza jinsi ya kuvitumia kunawa kwa maji ya kutiririka. Pia katika mradi wetu tulienda kutembelea kituo cha watoto yatima. Tulienda kutembelea kituo kile kwa kuwa wale ni jamaa zetu, rafiki zetu, ndugu zetu wanaotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku hapa shuleni. Katika tulivyoenda kuwatembelea, tulitoa vitu mbalimbali, mfano tuliwapa sabuni, tuliwapa biskuti, nguo na vingine vingi. Tulitoa hivyo ili kuweza kushiriki au kushare vile tulivyonavyo na wao.
Ni programu ambayo ilifanyika katika mwaka 2020 kwa kuongeza kipato na jinsi ya kupata pesa. Tuliitana na kikundi na tukakaa tukajadiliana na kufanya mradi upi ambao unaweza kutufanyisha sisi tupate pesa. Tukafikiria na kusema tununue karanga na tuanze kupika. Tulinunua karanga, tukaziosha, tukazianika, kisha na hapo tukazipika. Baada ya kuzipika tukaanza kuzikaanga, tukaweka na chumvi. Tulipomaliza tukazipaka katika vifuko vyake na tukagawana kama sisi wana vikundi kwenda kuuza, na baada ya kuuza tukapata mtaji wa shilingi 8,000, na tukakaa tukajadiliana, tukaona mtaji wa 8,000 hautoshi. Tukaitana tena mara pili wana vikundi, tukajadiliana tena, tukasema bora tupike karanga. Tukapika karanga, tukaziosha na tukazianza kupika, tukagawana tena wana vikundi na tukapata mtaji wa shilingi 15,000. Baada ya hapo tukaitana kwa mara ya tatu. Tulivyoitana kwa mara tatu nao hela ilikuwa haitoshi, tulipata faida ya shilingi 7,000. Tukaitana tena, tulivyoitana tena tukaamua tena tupike karanga. Tulipopika karanga tukapata kiasi cha shilingi 6,000.
Na tukajumlisha na ile 15,000, jumla ikawa 21,000. Kwa program tuliyofanyika ambao sisi inaweza katupatisha tumepata mtaji wa mwaka 2020 ni uwezo ambao tumeweza kufanya mradi wa kupika karanga.
Pia tulikuwa na mradi wa Bonanza. Bonanza ilishirikisha mambo manne au matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni comedian, jambo la pili ilikuwa ni dansa, na jambo la tatu ilikuwa ni kuimba mziki. Sisi kama wanachama wa Uwezo Award tuliamua kuanzisha huo mradi wa Bonanza kwa sababu kwa ajili ya kuinua vipaji vya wanafunzi. Mimi kama mwanafunzi nilikuwa nafanya tu, mwanzoni nilikuwa nafanya kama masiara, lakini baada ya kupata faida na baada ya kupata manufaa naona kabisa kwamba kuna maisha kabla ya maisha ya shule. Kwa hiyo kwa kukiendeleza kipaji changu kupitia kikundi cha Uwezo Award naweza nikafanya mambo makubwa, naweza nikafanya mambo mazuri yanayoeleweka.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ya kwanza tulizokutana nazo ni muda. Muda wa tulichelewa kupewa taarifa kuanza mradi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tumekutana nayo. Changamoto ya pili tuliyokutana nayo, vifaa. Vilikuwa yani hapa shuleni kwetu tuna upungufu wa vifaa vya kama tulifanya mradi wa karanga, vifaa vilikuwa hamna hapa shuleni kwetu kama majiko. Kwa hiyo tulienda kutafuta huku na huku tukapata, tukafanya mradi wetu. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, uchangaji wa hela. Kulikuwa kuna mvutano kwenye kutoa hela. Watu walikuwa huyu ukimwambia hela anazunguka hivi, anazunguka hivi. Ni changamoto nyingine tulikutana nazo. Kwa hiyo changamoto tulizokutana nazo ni hizo katika klabu yetu ya Uwezo Award.
Wakati tunaanza mradi hatukutarajia kama tutakuwa washindi, kwa sababu taarifa ilikuja muda sio muhafaka. Kwa hiyo ila tulivyotangazwa kuwa washindi tulifurahia sana, tulijisikia faraja, tulisikia furaha kwa sababu tulijiamini kwamba sisi tunaweza kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi tuliweza kuwa washindi wa 34, ila kwa muda mrefu lazima tuwe washindi kwa muda mkubwa tuliopewa, na lazima tuwe washindi kwa sababu tumepewa muda mrefu, kwa lazima tushinde kwa awamu hii.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Nilichojifunza kwa Uwezo Award mwaka 2020 ni nilijifunza kuhusu kutokata tamaa. Maana kuna wanafunzi wengi walikata tamaa kuona mambo yanavyoenda ndivyo sivyo, waliwahi kukata tamaa, ila mimi binafsi tulijikusanya na wenzangu, namshukuru Mungu tukapata ushindi, na mpaka sasa tumejifunza, na hapo wengi tuliwashawishi waliotushindikiza kwamba tusijiunge na Uwezo Award, na mpaka sasa wanajua kwamba Uwezo Award ina faida gani, na tunamshukuru Mungu tumejipanga vyema kuhusu 2021, hatutokata tamaa mpaka mwisho.
Kutokana na kikundi cha Uwezo Award nimejifunza vitu mbalimbali. Kama kwa sisi hapa wanafunzi kulikuwa kuna kitu katishana tamaa. Kutokana na kundi la Uwezo Award nimejifunza kwamba na mimi naweza, kutokana na miradi tulioifanya kuuza karanga nini, nimeona kama na mimi mwanafunzi baada ya maisha hapa shule naweza nikawa mjasiriamali na hivyo vingine vyote kwa ajili ya kundi la Uwezo Award, kutuinua vipaji vyetu, kuonekana kwamba fulani anajua, mimi mwenyewe nimejiona kabisa anajua katika kundi la Uwezo Award. Nashukuru sana Uwezo Award.
Binafsi nimejifunza vingi sana katika klabu hii ya Uwezo Award, ila naomba niongelee vichache kati ya vingi. Nilichojifunza sana kuhusu swala la afya. Katika swala zima la afya nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza nimejifunza tulivyoenda kule kuelimisha akina mama kuhusu utunzaji wa vyakula, nimeelimika mimi binafsi. Pia tulivyoelimisha wadogo zetu hapo katika kituo cha Bezaleli Nursery School, tumeeleza vizuri kuhusu corona na nimejiongezea faida kubwa katika akili yangu.
Nimejifunza mambo mengi katika Uwezo Award. Pia nimejifunza kwamba kuna maisha badala ya shule. Badala ya shule kuna maisha tutaenda. Kwa hiyo kwa kutumia Uwezo Award Nimejifunza kama kupika karanga, tulikuwa tuna dance, tumefanya na miradi mingine mingi. Tumejifunza pia kujenga sabuni. Unaweza nikajenga sabuni nikauza nikapata kipato, nikajenga vikaranga nikauza shilingi 100 100, nayo inaweza ikanitoa kimaisha.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Mradi huu wa Uwezo ulikuwa ni mradi mzuri sana. Yapo mambo mengi sana ambayo tulijifunza, mambo mengi ambayo tulipata, yani kiufupi tulifurahi, tulienjoy. Kwa kweli mradi ulikuwa ni mzuri kweli. Mradi ulitusaidia mimi binafsi, ilinisaidia kupata experience ya vitu vingi. Niliweza kujifundisha kupika karanga. Mimi binafsi mwenyewe nilikuwa sijui kupika karanga, nikajua hapo hapo jinsi ya kupika karanga. Nilipata experience sehemu mbalimbali ya jinsi maisha, kwenda kutembelea watoto yatima, tulijifunza vitu mbalimbali, tuliona maisha mengine jinsi wao wanavyoishi, na tulijifunza kuwa kuna maisha baada ya kesho, baada ya leo kuna maisha. Watoto wangu walijifunza vitu vingi.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Vikindu katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua, onyesha uwezo.